Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Ni kama ilivyo ada, kila siku za Jumatatu saa 3:30 za usiku tunakutana hapa hapa sisi wana wa Africa TV katika kujibu maswali yako yote uliyotuma kwenye mitandao yetu ya kijamii yanayokwenda kwa jina la Africa TV2. Naitwa Abdul Qawi Binego, ndio nitakuongozea kipindi hiki, ila sintokuwa peke yangu, nipo na Shekhe Ibrahim Ghulamu, yeye ndo atakuwa anajibu maswali yote yale ambayo mmeuliza takriban wiki nzima. Shekhe, nikupe wasa uweze kumsalimia mtazamaji.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Naam Shekhe, za tangu wiki iliyopita.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea vizuri na kama unavyoona tena siku zimebakia chache sana, takribani tuna wiki moja tu hivi kuingia katika mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo mizunguko kidogo, hata unaona na kila eneo unahitajika kwamba uzungumze na watu kuhusiana na mwezi huu wa Ramadhani, fadhila zake, hukumu zake, si ndio? Majukumu tu ni mengi, lakini alhamdulillah tunaendelea vizuri, alhamdulillah.
Naam, tumuombe Allah atuafikishe tuweze kufikia mwezi wa Ramadhani salama usalimina. Naam Shekhe, tuanze swali letu la kwanza ndani ya wiki hii ambapo kuna mtazamaji wetu ambaye anatoka Burundi, yeye anaitwa Mama Amalila kutokea Burundi. Nimekuwa naulizia kuhusu mtu kutumia ubani au udi katika Uislamu, ni kipi kinafaa kwa Muislamu kutumia?
Alhamdulillah rabbil alamin, nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ukhti kutoka Burundi, Allah awahifadhi watu wa Burundi na tuhifadhi sote kwa ujumla.
Amin. Amin.
Swala la matumizi ya ubani, udi ni swala ambalo kwamba hivi ni vitu ambavyo kwamba ni mubaha, ni vitu ambavyo ni halali. Kwa hiyo hakuna kizuizi kiasili, hakuna kizuizi Muislamu kutumia hivi vitu, isipokuwa sasa anataka kukitumia vipi.
Naam.
Hichi ndicho ambacho kwamba kilichopo. Hichi ni kikombe.
Ndio, ndio.
Sasa ni kikombe hichi, ukikitumia kunywa maji
Kuna tatizo.
hakuna tatizo, lakini ukikitumia kunywea pombe, hapa ndipo kwenye tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo udi, ubani hauna tatizo lolote, na ni vitu ambavyo tokea zama na zama vimekuwa vikitumika katika kuleta harufu nzuri, kuleta harufu nzuri kwenye mikusanyiko. Na hapa tunatanabahisha sana kwa sababu kuna wakati kwenye mikusanyiko walikuwa zamani wanatumia, mfano misikitini siku za Ijumaa wanawasha sana hivi, wanapuliza harufu ili kuondoa harufu mbaya na kuweka harufu iliyokuwa nzuri, na inatumika kila kwenye mikusanyiko. Lakini baadaye ilikuja mpaka imefika mahala ambapo kwamba matumizi yaliyokuwa sio. Watu wanapokusanyika hutumia, lakini hasa kumetokea kama sura. Unajua kuna mambo ambayo kwamba yanakwenda asili yake yanakuwa ni mambo ambayo kwamba ni mubaha, lakini baadaye yanaleta katika tafsiri nyingine. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vimekuwa vikileta tafsiri nyingine hii, huu udi au vumba, wakati watu wanakusanyika, labda wanataka kusoma dua, wanataka kukusanyika kufanya jambo fulani, hasa mtu pengine anakuja na inachukuliwa inaekwa, kunataka kusoma udi dua, Basi Al-Fatiha.
Dua
Sasa kuna dhana inajengeka kama vile kama huu udi unasaidia kusukuma nini? Kusukuma dua. Moshi wa udi huu hana hili halina mahusiano yote na nini? Na swala la dua. Watu walikuwa wanaweka hivi ili kwa sababu kuna mkusanyiko maeneo haya, huyu ana jasho na yule ana jasho lake linatoa harufu mbaya. Kwa hiyo inawekwa hii ili kuondosha harufu mbaya. Kama vile ambavyo kwamba anatumika maji wakati wa kuzika. Imefika mahala ambapo kwamba watu, kuna baadhi watu wanaitakidi kwamba yale maji wakati wa kuzika, watu wakishazika kaburi ile basi huchukuliwa maji yakamwagwa juu.
Juu ya kaburi ndio.
Sasa kwa bahati mbaya hasa, alafu kuna baadhi ya maustazi au mashekha au vipi wanapokuwa wanakuwa wanafanya vitu vya aina fulani. Sasa hivi navyo vinazalisha itikadi nyingine. Sasa mtu anamwaga yale, anaonesha kama anasoma soma, au anaweza akasoma kul huwallahu, anaweza akasoma kitu gani, baadaye ikafahamika kwamba haya maji yana kitu fulani anakipeleka kwa nini? Kwa maiti. Kumbe kusudio ni kulifanya kwamba hili kaburi lisifanye nini? Mchanga usitawanyike na vitu vya namna. Kwa hiyo udi kama udi hakuna tatizo kutumia, lakini unautumia vipi na kwa lengo gani? Hichi ndicho ambacho cha kuzingatia wakati wetu kutoka Burundi.
Naam, shukrani sana Sheikh Ibrahim Ghulamu. Swali la pili anauliza huyu, je, utakapomkuta imamu amesharukuu, je, naweza kuinua sauti ya takbiratul ihram kwa sauti kubwa ili kumwashiria nisubirie katika kurukuu, inafaa?
Hakuna haja hiyo. Hakuna haja hiyo wala halihitajiki hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza kwamba utakapokuwa unakwenda kwenye sala basi tuende katika hali za unyenyekevu na utaratibu, na tusiende kwa kishindo kikubwa. Utakachokiwahi na imamu basi swali naye, na utakachokuwa kimekupita basi utakikidhi baada ya kuwa ameshamaliza kutoa. Kwa hiyo hakuna haja kwamba wewe unachokifanya chochote kile unachokifanya ukimuwahi wewe baada ya rukuu huku yahi raka, lakini unapata fadhila za haya matendo ambayo utakuwa umeyafanya ambayo hayatohesabika katika raka hiyo. Kwa hiyo sehemu yoyote ule utakayomkuta umemkutia kwenye rukuu ndio ni mwanzo wa kuweza kufanya kupata raka. Lakini kupata jamaa kama walivyosema kauli sahihi kwamba hata ukidiriki kabla ya salamu bado wewe utajumuika ni kwamba na katika watu waliopata salamu, waliopata jamaa. Kwa hiyo hakuna tatizo, hakuna haja ya kupiga sauti subhanallah si nini nini, hakuna haja ya kufanya yote hayo. Kinachotakikana kwamba uende katika hali ya utulivu na unyenyekevu, katika hali za kawaida tu, na uende na ufike pale utakapomkuta imamu, leta takbiri na ungane naye, ukijua tu kwamba ukimpata kabla ya rukuu au ndani ya rukuu basi utakuwa umeidiriki rakaa hiyo, lakini ukimpata baada ya hapo rakaa hiyo itakuwa umeikosa, utafuata rakaa, utapata rakaa zinazofuatia.
Naam, shukrani sana Sheikh Ibrahim Ghulam kwa majibu yako. Huyu mwingine anauliza dhikri za asubuhi zinatakiwa zianze muda gani?
Zikiri za asubuhi zinatakikana hasa zianze baada ya sala ya asubuhi. Baada ya sala asubuhi ndio hasa mwanzo wa nini wa zikiri za asubuhi, kwa sababu ni kuingia kwa asubuhi, na asubuhi sahihi hasa inaingia wakati ule wa adhana. Lakini wakati unapoingia adhana ya sala ya asubuhi, hapa sasa ni wakati wa kushughulika na zikiri zilizopo hapa, kusali rakaa mbili za kablia, baadaye kusali swala yenyewe ya asubuhi. Ukimaliza hapo, wewe anza kuleta adhkari zako mpaka muda utakaowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kadiri utakavyoweza. Ikiwa utaleta baadhi ya adhkari, utaleta zikri utakazozileta zote, na ni vipindi muhimu sana vya kuleta zikri, lakini vile vile ni wakati muhimu vile vile wa kuhangaika kufanya pupa kuelekea katika kutafuta riziki. Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umebarikiwa katika kurauka mapema, kuamka mapema kuiendea mambo yao. Kwa hiyo zikri muda huo unaanza na unaendelea katika hali za kawaida.
Naam, huyu mwingine ameanza na kutoa salamu, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kutoka Bujumbura.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Nzwabi binti Muhammad, tunaambiwa kusema sadaqallahu alazim ni makosa baada ya kusoma Qur'ani, ati mtume hakuisema hii, je, ni sahihi?
Kuna kitu kwamba kusema sadakallahu alazim baada ya kusoma Qur'an, ikiwa kwamba umesema kwamba sadakallahu alazim, bila shaka kwamba sadakallahu alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kweli. Kila alilolisema Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisema kweli. Ama kuitakidi kwamba kufanya hivyo ni sunna, hii itakuwa ni bid'a. Lakini mtu kwa mujarrad kwamba amesema, mtu amesoma Qur'ani akamaliza akasema sadakallahu alazim, hakuna ubaya kufanya hivyo.
So ni kuthibitisha tu kwamba na kwa kwamba Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema ni nini? Ni ukweli. Kwa hiyo kusema kama hivyo, lakini ikiwa unaitakidi kwamba kufanya hivyo ni ibada au kufanya hivyo ni sunna au hili sasa utakuwa umezusha jambo ndani ya nini ndani. Na kama imetokezea kwamba mtu amesoma Qur'an kusema sadaqallahu alazim, basi hakutokuwa na ubaya wote. Lakini usiingize itikadi ya kwamba labda kwa kufanya hivyo wewe unatakiwa ufanye hivyo au unatakiwa kwamba ni sunna kufanya hivyo. Hili lisiingie katika itikadi yako.
Naam, shukrani sana. Huyu mwingine ameanza kutoa salamu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salimu Mzee kutoka Lamu, Mombasa. Je, Muislamu anafaa kufanya kazi ya UDJ mfano katika harusi?
Kama nitakuwa nimefahamu DJ, nafikiri sifahamu ni kuna neno si huu mara nyingi hutumika kama MC.
MC, DJ ni yule mtu ambaye anakuwa amekaa pembeni anapiga ile labda ni nashida au ni kasida, ambapo watu wanaendelea na shughuli zao kama zingine za kusherehekea. Yeye anakuwa ndo anapiga ile ala za muziki zile, mfano kasida, nashida.
Ikiwa kinachopigwa ni kitu ambacho kwamba ni cha halali, kinachopigwa ni halali, basi hakutokuwa na ubaya. Lakini vile vile masuala haya yanayoambatana haya na nashidi na nini na nini, haipaswi mtu akayafanya kwamba ni kazi. Haipasikani Muislamu kufanya wewe kwamba ni kazi, kazi yako ni kufanya nini? Ni kuimba. Kazi yako wewe ni kazi yako kama kazi ni kutunga mashairi kama kazi, kama ni hobi fulani unafanya, lakini una shughuli zako, lakini isiwe kwamba ndio nini, ndio kazi yako.
Ndo kazi.
Hili ni jambo ambalo kwa hiyo ikiwa kwamba yanayofanyika ni mambo ambayo kwamba ni halali, basi itabakia kwamba kuna ile asili ya nini ya uhalali, lakini isiwe sasa ndio kazi yenyewe.
Naam, sawa. Sawa, shukran. Huyu mwingine ameanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Nzisavira, niko Burundi, Bujumbura. Ningependa kuuliza kuhusu kuoga janaba ukiwa na bathroom ya ndani, bomba la juu. Je, utaoga janaba kama mtu anavyoga kwa bathroom ya kawaida? Yaani kwa bafu la kawaida kutumia ndoo.
Yani hili na ndiye
Yeye bafu lake lile bomba la mvua anatoka juu. Anauliza ataoga vipi janaba? Toka kama kawaida akiwa na mtu ambaye ana bafu la chini.
uogaji ni ule ule uogaji, ndugu zangu watazamaji, uogaji wa tahara, uogaji wa tahara, uogaji wa janaba, uogaji hauna tofauti kubwa na uogaji mwingine wote wa kuondoa jasho. Kikubwa sana kinachobadilika kati yao ni nini? Ni nia. Kwa hiyo uogaji wowote tunasema kwamba mtu ameoga pale itakapopatikana taamimi albadani bilma. Ikipatikana kwamba kiwiliwili kizima kimeenezwa maji, sasa huu ni nini? Uogaji. Tunasema kwamba huyu mtu amefanya nini? Mtu huyu ameoga. Sasa kuna ukamilifu wa kuoga. Ukamilifu wa kuoga janaba mathalan, inatakikana kwamba mtu asafishe maeneo yaliyoathirika kutokana na hilo janaba, kwamba baada ya hapo achukue udhu kama ambao anaofanya nini, anayotaka kusali. Sasa akishamaliza hapo kuchukua udhu, baada ya hapo sawa sawa, kama atakuwa amemaliza mpaka kuosha miguu au atabakisha miguu, lolote atakaloamua kulifanya katika hilo. Sasa baada ya hapo kinachofanyika, anaosha kichwa. Anaosha kichwa, hasa kichwa chenyewe kikiwa kina nywele, hakikisha kwamba maji yamefika kichwa kizima. Baada ya hapo sasa anakuja kuosha upande wa nini? Upande wa bega lake la kulia, anaosha upande wake wa bega la kushoto, halafu anakuja kujimiminizia maji mwili kiwiliwili nzima. Huu tunaita kwamba ni ukamilifu kwa nia ya kuondoa, anafanya hivyo kwa nia ya kuondoa janaba. Lakini kuoga ni kuoga kote. Sawa utakuwa umeteka, sawa utakuwa umeoga kwa dishi hilo la jua au vitu vyote vile, vyovyote itakavyokuwa, itakuwa kama utaoga labda kwa kuchukua mpira pembeni ukajifanya, vyovyote utakavyokuwa, maadamu maji yanapatikana ya kukueneza kiwiliwili, basi josho lako litakuwa limekamilika.
Naam, shukrani sana. Huyu mwingine anauliza, je, umejifungua mtoto na hakutimiza siku 7 akafariki. Je, napaswa kumfanyia hakika?
Na hakika ni haki ya kila mtoto anayezaliwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mtoto ambaye kwamba amezaliwa, mujarrad wa kwamba amezaliwa akiwa amekamilika, basi huyu hata kama atakufa baada ya muda mchache, mtu ana haki ya kumfanyia nini? Ya kumfanyia hakika. Kwa hiyo hakika maadamu kazaliwa, muda wa kumfanyia hakika unapatikana muda wa kuwa yule mtoto ameshatoka kikamilifu ndani ya nini? Ndani ya tumbo la mama yake.
Akishatoka tu huu muda wa kufanya hakika unafanya nini? Umeingia. Sasa kuingia huko kuna inasuniwa tu kwamba mtu asimfanyie pale pale, amfanyie kwenye siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21, lakini muda wake wa kuanza kuingia ni pale muda tu kwamba ameshafanya nini? Ameshatoka kwenye tumbo la mzazi wake, basi hapa muda wake unafanya nini? Unaingia. Unaingia hapa. Saa mtoto huyu atakuwa kwamba baada ya hapo ameishi au amfanyeni amekufa. Na hapa kuna kisa, kuna kadhia hapa ilitokea vile vile, tunasema kwamba mazoea haya, mazoea hakika anatakiwa kwamba afanywe mtoto baada ya kuzaliwa. Maeneo mengi ya Waislamu katika pwani ya Afrika Mashariki ilikuwa watu wengi, kuna asilimia kubwa ya watu wa maeneo haya walikuwa kipato chao si kikubwa. Si kikubwa. Kipato chao kilikuwa ni cha chini. Sasa mpaka mtu kuweza kupata mnyama aanze kuchinja ilikuwa ni sasa, wengi si wafugaji, ni maeneo haya ni wakulima na wavuvi. Sasa kupata mtu mnyama wa kufanyani wa kuchinja ilikuwa ni kazi ya ziada, mtu ajikusanye. Sasa katika hali za namna hii ilifika mahali mtu ikitokezea kwamba anazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikitokezea akajazaa mtoto pengine wa nne akafariki, huyu sasa hupambana kwa sababu huyu kafariki, amfanyie ili asije akasaulika, kwa sababu hao wengine bado wapo hai, wanaweza wakaja wakafanywa baadaye, wanaweza wakajifanyia wenyewe baada ya kufikia nini, kufikia bale. Lakini huyu aliyefariki watu wafanye nini, akasaulika. Mwisho ikaenda kwamba watu wanaowafanyia ni hawa waliofariki, mpaka ikaonekana kwamba hakika anafanyiwa mtoto alikusha na si sahihi. Lakini alhamdulillah ufahamu umeendelea kurudi katika hali yake ya nini ya kawaida, na kwamba kwa hiyo mtoto anafanywa mtoto baada ya kuzaliwa, lakini mtoto muda wa kuwa ameshazaliwa basi muda huo huo ana haki ya kufanyiwa hakika, lakini inapendezesha na inasuniwa zaidi ifanyike kuanzia siku ya 7 au 14 au ya 20, 21.
Na moja. Naam, sawa, shukrani sana. Huyu mwingine anauliza kuhusu majibu hayo ya kufunga na kula kwa mwenye afya dhoofu. Je, mwezi wa Ramadhani ataruhusiwa kula baadhi ya siku na kufunga baadhi ya siku?
Mtu ambaye kwamba tunasema kwamba mtu ambaye ana afya yake kamili na ana uwezo wa kufunga, si msafiri, hana dharura inamzuia kufunga, huyu mtu anawajibika na kufunga. Hili ndilo ambalo linalomwajibikia. Sasa ikiwa kwamba ana matatizo ya kiafya ambayo pengine mtu huyu anaweza akafunga siku mbili lakini hawezi akafunga siku nne mfululizo, basi atapaswa kwamba afunge zile siku anazoweza kuzifunga, na hizi nyingine atakuja kulipa baada ya Ramadhani. Kwa hiyo mwenye uwezo kwamba mimi bwana nikifunga bwana nikisema nifunge wiki mzima bwana, baadaye hapa bwana nitapata ugonjwa, nitakaa kitandani, siku nyingine zilizobaki zitanishinda kufunga, lakini naweza kufunga siku mbili, baadaye nikapumzika kidogo, siku mbili nyingine nikaja nikafunga tena siku mbili. Basi ikiwa kwamba hali yake inamruhusu katika namna kama hiyo, afanye hivyo, akijua tu apige mahesabu vizuri kwamba nimefunga siku mbili, nimeacha siku mbili, nimefunga siku mbili, nimeacha siku mbili, mpaka mwezi umemalizika, aelewe ni ngapi alizoziacha ili aje azilipe baada ya kumalizika Ramadhani.
Naam, shukrani sana. Huyu mwingine anaitwa Muhsini kutoka Zanzibar anauliza ikiwa Muislamu amewadhulumu watu mali zao, je, atakubaliwa ibada zake ikiwemo swala?
Ibada, kila ibada ni kitu ambacho kwamba kinajitegemea. Ingawa matendo mema huvuta matendo mema, na matendo mema huwa ni sababu ya kukimbiza matendo maovu, na matendo maovu mara nyingi sana huvuta matendo maovu, na matendo maovu, mtu anayefanya matendo maovu basi mara nyingi sana huwa ni sababu ya mtu kumweka mbali na matendo yalikuwa mema. Sasa inapotokezea kwamba mtu amedhulumu, lakini ama swala la swala yake tunajua kwamba swala yake itabakia ni swala, lakini je, swala gani hii ambayo kwamba haimkatazi huyu mtu na nini na mabaya anayofanya?
Mbaya.
Inna salata tanha anil fahsha wal munkar, swala inakataza maovu, machafu na maovu. Vipi swala yake huyu haimkatazi? Inabidi kwamba ajiangalie kwamba mtu anasali halafu bado anadhulumu. Inapaswa kwamba ajicheki vizuri kwamba hii sala anaisali kweli, anaisali sala kama sala au anasali mujaradi wa kwamba anasali tu, anasali tu. Lakini kiasi ni kwamba akifanya zuri atalipwa zuri, akifanya baya atalipwa baya. Lakini tuelewe kwamba swala la dhulma ni katika mambo ambayo ni hatari mno, Ni hatari mno, kwa sababu dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimdhulumu mja mwenzako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusamehe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba mtu hata mujahid aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika jihad, anasamehewa kila kitu, lakini asamehewi deni, kwa sababu ni haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo dhulma, na tuelewe kwamba dhulma inamuuma mtu sana. Mtu anaweza, uko tayari sheikh wangu, uko tayari wewe kunipa mimi 100,000, 200,000, na kama uwezo unao unaweza kunipa milioni. Lakini yule una uwezo wa kunipa milioni, ukitambua kwamba mimi nimekuchukulia kwa njia za hadaa 100 tu, hili litakukasirisha. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kinauma sana mtu kudhulumiwa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mtu anayefanya dhulma aelewe kwamba inna dhulma dhulumati yawm alqiyama, dhulma ni visa vingi siku ya Kiyama. Na tuelewe kwamba siku zote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa nafasi, humwachia dhalim akafanya udhalimu wake, lakini siku akimshika basi uelewe kwamba hachoropoki. Wanasema akimshika afanye nini?
Achoropoki.
Hachoropoki, lam yuflit, hachoropoki. Na haya tunayaona katika kila zama. Kama utaangalia watu ambao kwamba wamepita wakadhulumu wakadhulumu wakadhulumu, unaona mara nyingi sana vifo vyao vinafika, kila mtu anashangaa, au anapatwa na matatizo, kila mtu anashangaa vipi? Kumbe miongoni mwa vitu vilivyomsababishia kupata haya ni nini? Ni dhulma, kwa sababu dua ya aliyedhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali.
Ni dhulma.
Kwa hiyo tuchukue tahadhari na masuala ya dhulma haya, tujiweke tahadhari sana madhambi yote, lakini dhulma ni miongoni mwa madhambi mabaya sana ambayo yanaweza kumuathiri mtu hapa duniani hata kabla ya akhera.
Naam, shukrani sana Sheikh kwa usia wako. Na huyu mwingine anauliza, mtu alijiua na je, yafaa kufanyiwa mambo manne ya maiti? Mtu aliyejiua yafaa kufanyiwa mambo manne ya maiti?
Mtu aliyejua kujiua ni katika madhambi makubwa sana, ni katika madhambi makubwa sana. Na iwapo kwamba mtu anafika mahali kujiua, kwa sababu kuna mambo mengi yanaonyesha hapa, inaonekana kwamba iwapo kwamba tunasema kwamba amejiua na bado akili zake, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuwa amefikia kujiua baada ya kuwa akili zake pia zimefanya nini? Zimeharibika, hana akili timamu. Kwa sababu mpaka kufika mtu kujiua si jambo la maskhara.
Sio jambo la maskhara.
Lakini kuna wakati mwingine mtu kwamba afika mahali anajua kwa sababu baada ya kuwa ameshafanya nini, ameshakata tamaa. Na sisi katika Uislamu hakuna kukata tamaa.
Tamaa.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba wewe mtu asije akathubutu kuomba kifo kwa sababu ya matatizo, kuomba tu kifo. Mwenyezi Mungu nifishe. Hili neno kwamba Mwenyezi Mungu nifishe hutakikane kwa sababu eti una matatizo fulani unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufishe. Hapana. Ikiwa kwamba hakuna budi, basi umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu nifishe, ikiwa kunifisha ni kheri kwangu, na nibakishe hai kama ikiwa kubakika kwangu hai ni kheri kwangu. Hicho ndio tunataka. Sasa lakini iwapo tokezea kwamba mtu kafanya hivi kajua, haina maana ya kwamba tayari huyu ameshatoka moja kwa moja katika nini? Katika Uislamu. Bado atabakia kwamba ni Muislamu madamu alitamka shahada mbili. Kwa hiyo sisi tutapaswa kumfanyia mambo yote yale, isipokuwa wanachuoni wanaelekeza hapa, mtu kama huyu alifanya matendo kama hili la kujiua, basi wasitoke watu ambao ni maarufu, watu ambao wana nafasi zao wakamsalia. Wapewe tata vijana wa madrasa hivi wafahamu salie, waende wakafanya nini? Waende wakamzike. Lakini bado atastahiki kufanyiwa mambo yote yale ambayo anafanyiwa mtu ambaye kwamba ni Muislamu, madamu hatujagundua kwamba kwa uhakika wa 100% kwamba amefanya jambo ambalo limemtoa moja kwa moja katika Uislamu.
Naam, shukrani sana. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamisi Kibeku. Swali langu, mtoto wa kaka yangu ameritadi. Kaka yangu akamuita kwa ajili ya kumlingania, lakini mtoto amegoma, kaka akaamua kumtoa kwenye hesabu za watoto wake. Je, na sisi ndugu tunapaswa kufanya hivyo?
Kumtoa katika hesabu ya watoto wake hatoki. Kutoka kama kutoka hapa nini? Hatoki.
Atoke.
Hatoki kwa maana kwamba nasaba bado atanasibishwa na nini? Atanasibishwa na wewe. Atakachotoka hatokuwa pamoja na wewe kutokana na yale aliyofanya nini? Aliyofanya. Sasa huyu katika Uislamu huyu anazingatiwa mtu kutoka ndani ya Uislamu ni uhaini. Tunazingatia kwamba Uislamu unazingatia mtu ambaye kwamba anaingia katika Uislamu Au anazaliwa katika Uislamu halafu akaamua kutoka, huyu anazingatiwa kwamba nini? Ni muhaini.
Ndio.
Na uhaini huu hukumu yake mpaka inafika hatua kwamba afanye nini? Auawe, kwa kosa hili la uhaini alilolifanya.
Ndio.
Sasa akishafanya hivyo ni sasa leo hii samahani kidogo. Leo hii tunaishi katika maeneo mengi ambayo hayatekelezi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sheria za Uislamu hazitekelezwi maeneo mengine. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mahala ambapo sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinafanya nini? Zinatekelezwa, kwa sababu watu kuishi na sheria chini ya sheria ambazo watu wanajitungia tu, kwa kweli ni katika mambo mabaya sana, kwa sababu sheria zinazotungwa na wanadamu, sheria hizo zitakuwa zina udhalimu. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humudh dhalimun. Sheria hizo zitakuwa ni ukafiri, zitakuwa ndani yake. Sheria hizo zitakuwa ni nini? Ni dhulma. Yote haya yanakusanyika ndani ya nini? Sheria za kutungwa na wanadamu. Kwa sababu mwanadamu anapotunga sheria, hutunga sheria ambayo inamlinda yeye na mkandamiza mwenzake. Anapotunga sheria anajiangalia yeye. Na ndio maana leo ukifika leo hii wabunge ndio mara nyingi sana katika mabunge utakuta siku zote wanajiwekea kinga, siku zote wanajiwekea hata wanatunga sheria ambazo kwamba wao zinawapa nafasi, watu wengine zinafanya nini? Zinawabana. Sasa kwa sababu hatuna sheria mara nyingi, hatuna maeneo mengi, hatuna sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya na kukizingatia ni kuangalia maslahi ya huyu mtu. Ikiwa kwamba tunaona kwamba maslahi ya huyu mtu kwake yeye ili kufika mahala ajirudi ni kumkata, basi tumkate. Tuelewana?
Naam,
Na iwapo kwamba tutahisi kwamba hapana, huyu tukimkata ndio kabisa atazidi kufanya nini? Atazidi kupotea. Afadhali tuwe naye karibu, anaweza pengine siku akafanya nini? Akapata na mawaidha na nasaha zikamrejesha. Basi wengine tuwe na ukaribu naye, pengine linaweza hilo likamvuta akaingia akarudi katika nini? Katika dini ya haki. Hichi ndicho cha kufanya. Kwa hiyo ambapo kuna sheria, sheria inafuata mkondo wake. Anaitwa, anaonywa, anatahadharishwa, anawaidhiwa. Akisita kufanya hivyo, uhaini wake unachukuliwa nini? Unatolewa hukumu. Kama kuna sheria za Kiislamu, kuna dola ya Kiislamu. Kama si hivyo, tumebakia sisi tunachoangalia kwamba ni huyu mtu, je, ukaribu wetu kuwa naye karibu ndicho kitamfanya aweze kurudi ndani ya Uislamu, au kuwa naye mbali ndicho ambacho pengine kinaweza kikamtanabahisha akafikiria kurudi katika Uislamu. Kile ambacho kwamba tunahisi kinaweza kikamtanabahisha, basi ndicho ambacho tunachoweza kukifanya au tunachotakikana kukifanya.
Naam, shukrani sana. Na mpenzi wa Africa TV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Fatawa Mitandaoni. Tuko hapa kujibu maswali yako yote uliyotuma kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Jumatatu iliyopita mpaka Jumatatu hii ya leo. Nipo hapa na Sheikh Ibrahim Ghulam, ameshajibu maswali baadhi na kuna mengine tunaendelea kujibu mpaka hivi sasa. Na pia unayo fursa mtazamaji kuendelea kutuma swali lako kwenye nambari ambazo zinaonekana kwenye runinga yako, alafu Sheikh Ghulam ipo hapa, basi atajibu maswali yako yale yote. Shekhe, kuna mtazamaji huyu kutoka Zanzibar anaitwa Nasra, yeye anauliza, naomba kuuliza shekhe, mtu akikununia bila sababu na ukimsalimia kuna siku anaitikia, kuna siku zingine haitikii. Anasema yeye hapendi kukerwa. Sasa mimi niendelee kumsalimia, halitakuwa yeye hataki, hali ya kuwa yeye hataki.
Ukhti Yasra, mara nyingi sana mtu mpaka anasema kwamba unamsalimia amekununia, bado kuna kitu ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo wewe kama Muislamu ambaye unapenda kheri, ni vizuri kutafuta kwa njia moja au nyingine kujua ni kitu gani ambacho kwamba huyu ndugu yetu kinafanya nini, kinamkera, ni jambo gani ambalo namkera kwako wewe. Kwa hiyo ukilitambua basi ulione ikiwa kwamba ni jambo ambalo kulifanya kwako ni makosa, ni la kimakosa, basi ulirekebishe na umuombe radhi ili maisha yaendelee katika hali ya kawaida. Lakini unapokuja kugundua kwamba hapana, jambo ambalo kwamba nilichukia mimi ndio lifanya ni jambo la haki, kwa hiyo ni kutafuta njia za kumwelimisha ili afike mahala aelewe kwamba hicho unachokifanya nini ni haki. Kwa hiyo tusiishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza watu kuishi kwa kufanya kwa kukatana. Baada ya kusema kwamba Muislamu hana haki ya kumkata ndugu yake umbali wa siku ngapi? Siku tatu.
Siku tatu.
Huyu akikutana na huyu anafanya nini? Anampuuza, na mwingine anampuuza mwenzake. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliye bora zaidi katika hao wawili ni yule ambaye anamwanza mwenzake kwa salamu. Sasa na tusichoke Tusichoke. Ukimwona kwamba mtu yeye hajali hanini, uelewe kwamba ima kuna kitu ambacho kwamba kimemkera, ima wakati mwingine pamoja na huko kumkera kuna kitu ambacho kwamba kimemgusa, au wakati mwingine kuna sababu ya sababu ya kiujinga au sababu nyingine ambayo inaweza kutokea ya jeuri ambayo atakuwa mtu anayo katika vitu vya namna hiyo. Sasa yote haya sisi tusiyaone kwamba huyu bwana mjinga tukaachana naye mjinga. Hapana, kuna hatua ya kufanya kwamba kufikiria ni njia gani nitazifanya nimtoe katika huu ujinga na aingie katika hali ya ufahamu. Hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya. Sawa, kama utavifanya wewe moja kwa moja au utavifanya kupitia mtu mwingine. Lakini msibaki hivi hivi kwamba mnapishana. Wanasema kwamba kama yanavyopishana madau. So madau yanapishana tu. Hapana, labda ni kurushiana mawimbi tu. Hapana, si vizuri kabisa. Itakikani Waislamu kuishi katika utaratibu wa namna hiyo.
Naam, shukrani sana. Huyu mwingine anauliza, swali langu ni hili: je, mwanamke ambaye yupo kwao halafu akaja kijana kumtaka kumuoa awe mke wa pili au watatu au wanne, halafu mwanamke akakataa kuwa mke mwenza, je, mwanamke huyu ana hukumu gani mbele ya Allah?
Swala la ndoa kati ya mke na mume ni swala ambalo linakwenda na ridha, makubaliano. Kwa hiyo iwapo kwamba mwanamke afika mahala anaona kwamba yeye hawezi, mathalan katika kimaumbile yake anahisi kwamba hawezi kuishi kama mke mwenza, au hili basi, iwapo kwamba halipendi hilo, halitaki, hana makosa kulikataa, hana makosa hii kulikataa hilo la kwamba madamu yeye afanye nini, halitaki, yeye halitaki. Lakini yule ambaye anaolewa aelewe tu kwamba mwanamume wa Kiislamu ana haki, iwapo kwamba atakuwa na uwezo na atakuwa ni mwadilifu, ana haki ya kuwa mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hili inabakia kwamba mwanamke yoyote yule ambaye wa Kiislamu anaolewa, basi aelewe kwamba ni ndoa ambayo ina uwezekano ya kuwa ya wake wengi. Kumbuka kwenye zile certificate za ndoa Tanzania zimeainisha pale ndoa ya mke mmoja, ndoa ya wake wengi, inaweza kuwa ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mwanamke yote anapoolewa aelewe hilo kwamba na Muislamu upo uwezekano kwamba leo kaolewa akiwa peke yake, lakini kesho anaweza akapata mke akawa na mke mwenzake. Sasa hili ni jambo ambalo kwa madamu sheria inaliruhusu kwa mtu anapokuwa na uwezo, mtu anapokuwa na uadilifu akalifanya hilo basi. Lakini iwapo kwamba anaona kwamba bwana, mimi naolewa mke wa pili, naye hataki, na mume anapokwenda kuoa kwamba anaoa kwamba ni mke wa pili, anapaswa kwamba amfahamishe yule mke kwamba mimi nakuoa, lakini si mke wa kwanza wewe. Wewe ni mke wa ngapi? Ni wa pili au ni wa tatu. Hasa yeye ataona huyu mwanamke, je, aridhie posa hii au asiridhie? Kwa hiyo kukataa mwanamke hilo si baya kwake, isipokuwa tu ni vitu ambavyo kwamba vya kuviangalia sana wanawake. Usifikirie tu kwamba ni suala la kwamba la kubaki kwamba leo hii tukiangalia idadi ya wanawake ni wengi kupindukia. Idadi ya wanawake ni wengi kupindukia. Na kimaumbile mwanamme siku zote, mwanamme kimaumbile tu basi ni mtu ambaye anapendelea maumbile yake, anapendelea kwamba awe na mke zaidi ya mmoja. Haya ni kimaumbile. Mwingine kubaki kwamba na mke mmoja ni kitu ambacho kwamba tu ni kulazimika, kwa sababu pengine ya uwezo, kwa sababu ya kuhofia pengine kwamba nikiingia katika uke na nikiwa na wake wawili basi labda nitakutana matatizo. Hilo ndilo kinachomhofisha, lakini si kwa maana ya kwamba yeye katika nafsi yake hapendi kuwa na mke wa pili. Asilimia zaidi ya 60, zaidi ya 80 kama si zaidi, basi wanapenda. Hata yule mwenye mke mmoja asili yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anapenda kuwa na mke wa pili, pengine kuwa na mke wa tatu na kadhalika. Lakini sasa kuna vitu ambavyo kwamba vinasababisha kwamba pamoja na kupenda lakini vikamzuia. Sasa mwanamke asikae akafikiria tu kwamba siku zote afikirie kwamba yeye anachofikiria ni kuolewa kama awe peke yake. Hilo si jambo la kulifikiria sana, hasa katika mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo una haki ya kusema kwamba mimi kama mke wa pili sitaki. Una haki hiyo, kwa sababu ndoa ni jambo la nini? Ni jambo la ridhaa. Lakini unapaswa kwamba ulitafakari sana mpaka kufikia maamuzi hiyo kwamba sitaki kuwa mke wa pili.
Naam, shukrani sana.
Huyu mwingine anauliza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mume wangu amenitenga tangu mwezi wa 8 mpaka sasa haji kwangu na watoto wake hapiti nyumbani wala hanipi matumizi. Nilipomuuliza akaniambia eti kaniweka chini ya marudi. Je, ikifika Ramadhani somu yangu itaswihi au la? Na je, huyu mume yupo sahihi au la? Naitwa Asha Hamisi kutoka Karagwe. Hii marudi hapa namaanisha amepewa onyo.
Onyo.
Lakini mume hamtumii pesa ya matumizi wala hapiti kumsalimia watoto wake nyumbani tangu mwezi wa 8.
Tokea mwezi wa 8 mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ina maana kuna miezi 4 na miezi 4, ni miezi 8 takriban.
Miezi 8 ndio.
Katika sheria ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu, kuna kitu kinaitwa nini? Ila.
Ila
Ila ni mtu kula kiapo kwamba hatokutana na mke wake kwa kipindi kinachozidi miezi 4. Sasa ikifika miezi 4, basi hapa anapaswa ima afute hili tamko lake, kiapo chake hicho akifute, ili arudiane nani, aendelee kuishi vizuri na mke wake, na itambidi baada ya hapo atoe kafara. Sasa ikiwa kwamba ni hili, hichi ndicho kinachomlazimu. Kusema tu kwamba ni anarudi, umesema nini?
marudi, yani kapewa onyo.
Onyo. Onyo gani ambalo kwamba unampa onyo hili? Onyo unalofanya unatakiwa kwamba ni pale ambapo kwamba ni kwa sababu gani apewe onyo?
Onyo ndio.
Apewe onyo. Unatakikana kwamba kumpa onyo. Kwa mfano, mwanamke hana utii kwa mume wake, anaweza kuhamwa kitanda. Lakini kuhamwa kitanda si kuhamwa na nani na kuachwa huko na hapana. Ikifikia hatua hiyo, kama wewe huna haja naye, basi uamue tu kwamba ufanye nini, umwache, lakini sio kumweka katika hali ambayo kwamba hajijui ni mke wao au si mke. La, hilo jambo ambalo hafanyi halipasi kufanyika. Kama ni onyo, ni kumuonya, angemuonya yuko ndani ya nyumba yake. Hapa akafanya akamuhama katika tendo la ndoa, akamuhama katika tendo la ndoa. Hilo ndilo ambalo anaweza kulifanya kumuonya. Ikitokea hivyo sasa mwisho kwamba hilo pia halikusaidia, basi ni kutafuta usuluhishi. Tafuta usuluhishi kutoka kwa nani? Upande wake na upande wa nini? Upande wa mke, ili ifike mahala ambapo kwamba swala litatu. Lakini ikionekana kwamba imeshindikana, na ikionekana imeshindikana, basi nifike mahala ambapo kwamba hiyo ndoa inaweza ifika nini? Ivunjike. Badala ya kubaki kwamba mtu huyu miezi 8 hajui, hakuna anaofanya nini, anomjua mwenzake. Haya si maisha ya ndoa tena. Haya ni maisha nini? Ndoa haifutiki haivunjiki kwa hali hiyo, lakini natakikana kwamba ifahamike kwamba je, tuna ndoa au hatuna ndoa, kwa mujibu wa nini?
Ndoa.
Kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo mume atatakikana kwamba aile iwapo kwamba kuna makosa ya mwanamke ambaye anafanya vitimbi vya kumtia, yani vya kumtia, tunasema nini, vya kumuuzi mume wake, na ikathibiti kwamba hivyo vipindi si halali hilo jambo analolifanya, basi ifike mahala ambapo kwamba mume amwambie kwamba ati ikishindikana hakuna usuluhisho, basi amtake kwamba kama ina maana kwamba hamtaki tena huo kwa mume, basi amuombe, amtake tu amrejeshee mahari yake ili akatafute mke mwingine, naye abaki kusubiri mume mwingine. Ikizingatiwa, ikija kugundulika kwamba ni mume ambaye kwamba ana matatizo, asilete matatizo maadamu ndoa anahisi kwamba hawezi tena kuishi na huyu mwanamke, basi ampe talaka na kila mmoja, kwa sababu Uislamu unataka kwamba imsaki bimaarufi au tasrihi biihsan, mbaki katika wema kwenye ndoa au muachane vile vile. Kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwamba vinatakikana kufanyika.
Hapa ameongezea swali la je, Ramadhani yake itakuwaje somu yake?
Somo yake iwapo kwamba somo yake, iwapo kwamba atakuwa kwamba yeye hana tatizo, somo yake itakuwa bado nini? Ni sahihi. Lakini iwapo kwamba alikuwa anamfanyia vitimbi mume wake ambapo kuna sababu, basi huyu anaona anajiweka katika mazingira magumu hata kwenye nini? Kwenye funga yake. Sasa wewe utakuwa unafunga, Unafunga wewe kula, kuacha kula ubwabwa ambao ni nini? Ni asili, ni halali kwako, lakini unafanya haki, unafanya dhulma ya kuto kumtii mume wako. Na katika vitu muhimu sana ambavyo kwamba anapaswa mwanamke kuvifanya ni taa ya mume wake. Mume wako akishakuwa ni mume huyo, unapaswa kumtii muda wa kuwa haja kuamrisha haramu au haja kuamrisha dhulma, saa kumdhulumu mtu mwingine au kujidhulumu wewe, basi mtii. Sasa iwapo kwamba wewe hutaki kumtii, mpaka kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba mke hana kheri ambayo itazingatiwa kwamba amefanya kheri kuliko ile ya kumtii mume wake. Kwa hiyo kwanza mtii mume wako, ndio baadaye sasa uelekee kwenye kheri nyingine.
Naam, shukrani sana. Huyu mwingine anasema jingine ni hili, kuna jamaa yetu kamwacha talaka tatu kisha akamrejea. Wanasema kuwa talaka tatu inahesabika kama moja. Hilo nalo liko vipi? Na Ramadhani hii inakuja, je, hawa ni mke na mume au vipi hapa?
Hapa tunajibu kwa kusema kwamba aliyemwacha talaka tatu, tunauliza kwamba alimwacha vipi talaka tatu? Jambo la kwanza, kuna kitu iwapo kwamba amemwacha talaka ya kwanza, akamwacha talaka ya pili, akamwacha talaka ya tatu, hawa halafu akaendelea kuishi, hawa hawaishi kwenye ndoa, hawa wanaishi kwenye uzinifu. Hawa wanaishi kwenye uzinifu na watakuwa wapo ndani ya Ramadhani, lakini wanafanya nini? Lakini wanazini, kama vile ambavyo wanaishi bibi na bwana wanavyosema. Kwa hiyo huu ni aina tu ya uzinifu. Kuna mwingine ambaye kwamba alitoa talaka tatu kwa wakati mmoja, akamwacha, na mtu akafanya jeuri, akafanya dhambi. Ni dhambi mtu kuacha talaka zaidi ya moja kwa wakati mmoja, ni dhambi. Mwanamume kusema kwamba namwacha talaka mbili, namwacha, ni dhambi mtu kufanya vitu vya namna hiyo. Kuacha ni kuacha talaka moja. Ikatokea mtu kafanya dhambi hii ya kumwacha mke wake talaka tatu mara moja, ikiwa kwamba alikuwa amekusudia talaka tatu, basi hizi ni talaka tatu. Iwapo kwamba alikuwa amekusudia talaka moja lakini kamtoka kwamba talaka tatu, basi itabakia kwamba ni talaka moja. Sasa iwapo kwamba katika hicho alichokifanya cha kuacha talaka tatu ni talaka iliyotolewa kwa mara moja na baada ya kutolewa kwa mara moja, iwapo kwamba watakuwa wamepata mwana wa chuoni akamwambia, baada ya kuwasikiliza akaona kwamba bado ndoa yao, mwana wa chuoni, nasisitiza mwana wa chuoni, si ustazi, nasisitiza kwa sababu kumekuwa na mchezo sana wa kuchezea fatwa. Kila mtu sasa hivi anafanya nini? Anatoa fatwa tu. Hapana, mtu mpaka kutoa fatwa kuna hitaji vigezo. Sasa wanasema ni vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Na inshallah kuna kongamano karibuni, tutaona vigezo, tutasikia vigezo na masharti ya nini ya fatwa. Kwa hiyo iwapo kwamba kuna mwana wa chuoni ambaye aliwasikiliza akafika mahala akawaambia kwamba kwa namna mlivyotoa talaka yenu ni moja, sio kwamba wao wamekaa hapo wameachana talaka tatu na wao wenyewe wanasema kwamba tumeachana talaka tatu halafu talaka tatu ni moja. Huu ni upumbavu. Iwapo kwamba kuna mwanachuoni baada ya kuwasikiliza akaona kwamba kwa hali ilivyotoka talaka hiyo bado inazingatiwa kwamba ni moja, basi wachukue hiyo fatwa ya mwana, ikiwa ni mwanachuoni. Sio wamekaa wao wanafanya hivyo, au wamechukua ustazi kavaa kanzu na kofia, sasa mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni. Ikiwa amefikia hatua hiyo kwamba kuna mwana wa chuoni anafahamika kwamba ni mwana wa chuoni, akawapa fatwa hiyo baada ya kuwasikiliza, akahisi kwamba kilichotokea bado ni talaka moja, basi wanaweza kuifanyia kazi hiyo na wakaendelea kuishi.
Na huyu mwingine ametuma ujumbe wake kutoka katika upande wa Facebook, anaitwa Saidi Shabani Ndiyunze. Yeye anasema, Shekhe, swali langu ni kwamba ikitokea mtu anaswali akasahau yupo rakaa ya ngapi, anaruhusiwa kuvunja swala na kuanza upya?
Hapana, asivunje sala. Hapana, asivunje sala. Sala ndugu yangu si jambo ambalo kwamba la kufanya nini, la kufunga na kuvunja. La, hapana. Sala ni kitu muhimu, kitu adhimu. Unapoingia kwenye sala unapaswa kuwa makini. Unapoingia kwenye sala unatakiwa uangalie. Sasa wewe unaingia hivi, tuangalie sababu sala ni mawasiliano yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi tukuulize tu mfano tu, walillahi mathalul a'la, unaweza wewe ukawa umempigia simu mkuu wa mkoa, unazungumza naye, halafu katikati kumetokea sijui panya kufanya, ukaweka kwanza ukaenda kushughulika na jambo lingine? Hapana, kulingana na nafasi yako. Sasa wewe unapoingia kwenye swala hapa unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usifike mahala kwamba ukaliona kwamba ni swala tu la kufunga na kufungua la kufunga. Hapana. Haya ni masuala umeshaweka, leo umesha connect kuwasiliana na Mola wako. Halafu wewe useme kwamba kwa hiyo hapana, si vitu vya namna hii. Ni vitu ambavyo kwa tuvichukulie kwa uzito wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ikitokezea kwamba wewe umepata shaka ndani yake, tumepewa maelekezo. Ukipata shaka umeswali rakaa ngapi, unaiondosha shaka kwa uyakini. Uyakini ni upi? Uyakini kwamba wewe una wasiwasi kwamba hivi hii ni rakaa ya tatu au ya pili? Rakaa ya tatu au ya pili? Kwa hiyo hapa shaka iko wapi? Shaka tunaona iko kwenye rakaa ngapi? Ya tatu. Ya tatu ndio unawashaki nayo. Lakini ya pili unajua kwamba ya pili mbili tayari. Isipokuwa je, ya tatu ipo? Ndio ambayo una wasiwasi nayo kwamba je, nimesha swali ya tatu au. Kwa hiyo unabaki kwamba ni rakaa zako mbili, unaongeza ikiwa kwamba ni sala ya rakaa nne unaongeza rakaa mbili nyingine, ikiwa ni sala ya rakaa tatu unaongeza rakaa moja. Baada ya hapo ukisha kumaliza utaleta sijida tu sawa, lakini usivunje swala tu kirahisi rahisi, kwa sababu wewe ulishaanza mawasiliano na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa. Naam Sheikh, naona muda umetupa mkono, ila kuna swali moja hapa kutoka kwa mtazamaji wetu kutoka Uganda. Yeye anauliza, can I ask for divorce since when I haven't been away from my husband? Now it's a year since I am home. Anauliza kwamba anaweza kudai talaka yake, maana mpaka sasa hivi ni muda wa mwaka umeshapita tangu yupo mbali na mume wake. Anaruhusiwa kudai talaka?
Kuruhusiwa kudai talaka kuna vitu vingi tunasema mpaka kuruhusiwa. Tunasema kwamba nini ambacho kimefanya kwamba kuwa mbali kwanza, kuwa mbali na mume wake.
Mume wake ndio.
Hii ndio jambo kwamba tufanye nini? Lieleweke. Ikiwa kwamba kilichosababisha hilo ni mume amesababisha hilo na hakuna sababu za kimsingi, basi ana haki akamwambia kwamba bwana, mimi mwaka huu za ziada sina uwezo wa kufanya nini? Sina uwezo wa kubaki hivi tu. Sijui kama nimeolewa au sikuolewa. Hilo atakuwa na haki nalo. Lakini iwapo kwamba kuna sababu ambazo ni sababu za kisheria, basi si vyema kufanya nini? Si vyema kuomba talaka. Na iwapo kwamba ataomba talaka na hakuna sababu za kisheria, ndio atalazimika sasa. Iwapo kwamba mume atamwambia basi kama ni hivyo, ana sababu yupo ni sababu ya kisheria, basi utalazimika kwamba unirudishie mahari ili nioe mke mwingine. Kwa hiyo iwapo kwamba tatizo liko kwa mke, mume akidai talaka aelewe kwamba mume atakapomwacha ataweza akamtaka kwamba alazimike amrejeshie nini? Amrejeshie mahari yake. Ikiwa kwamba tatizo ni kutoka kwa mume, mke anaweza akadai talaka.
Talaka. Naam. Shukrani sana Sheikh Ibrahim Ghulam. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na umri mrefu tuweze kufaidika kutoka kwako.
Amen, sote kwa ujumla.
Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada zaidi ya kushukuru wewe kutenga muda wako takriban dakika 60 katika runinga yako kufuatilia kipindi hiki bora kabisa cha Fatawa Mitandaoni.
Asante sana.
Naitwa Abdul Qawi bin Gondo, nilikuwa mwongozaji wa kipindi hiki, lakini Sheikh Ibrahim Ghulam alihusika katika kujibu maswali yako yale yote uliyauliza. Pia nitoe shukrani za dhati kwa wale wote waliofanikisha kuruka kwa matangazo haya, ambapo nyuma kamera alikuwa Abdul Hafidh Visho, mukhriji alikuwa Swaleh Bale, na kwenye upande wa sauti alikuwa ndugu Shamsi Muhammad Nyamoga. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.